Mwaka 66 mimi niko zangu duniani. Tulikuwa hatukuishi katika yale malezi ya Kiislamu. Umeona bwana? Yaani ujahilia tunakwenda na tunacheza na mbwa, umeona bwana, kusaka masungula, mapolini, kutingisha embe na nini na vurugu mbalimbali. Nikawa nashona shona viatu na shona shona viatu, lakini bado jahilia. Kule nimeishia Alfatateni kule nilipotoka, mambo ya dini siyajui. Sasa mle ndani kulikuwa kuna watu wa Kizanzibari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji na msikilizaji wa Ncha Kali Podcast, karibu sana. Hii ni Ncha Kali Podcast, tukiwa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, msimu maalum wa mwezi mtukufu wa Ramadhan wa podcast yako pendwa ya Ncha Kali, ambapo tunazungumza kuhusiana na mabadiliko Ramadhan na mabadiliko. Msimu huu tunazungumza kuhusiana na mabadiliko. Ni podcast nyingi sana ambazo tumekwisha kuzifanya tangu kuingia kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, na unaweza kufuatilia podcast hizo na nyinginezo nyingi ambazo tumezifanya nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nyuma huko tuna podcast nyingi sana, unaweza kufuatilia kupitia katika platforms zote za podcast, Google Podcast, lakini Spotify na nyinginezo zote utatupata kama ADPlus Swahili. Kama utapenda kufuatilia podcast hizi kwa kutazama, tafadhali sana unaweza kufanya hivyo kupitia kwa YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la ADPlus Swahili. Nikukumbushe kuwa kote huko hakikisha una subscribe na una click kengele ile YouTube ili uweze kuwa notified au kupata ujumbe kila tutakapopandisha podcast mpya. Naitwa Rajab Msami, kama nilivyotangulia kukueleza, ni ada ya kuwa na mgeni, na leo pia tunaye mgeni ambaye tutazungumza naye kuhusiana na swala zima la mabadiliko. Karibu sana, karibu sana mzee wetu katika podcast yetu pendwa Ncha Kali Podcast. Ni kupe fursa uweze kujitambulisha kwa majina yako ili wanaotufuatilia waweze kukufahamu.
Sawa, asante sana. Mimi naitwa Jumanne Saidi Hamisi.
Mzee Jumanne Said Khamis. Karibu sana Mzee Jumanne Said Khamis kwenye podcast yetu. Mzee Jumanne, tunazungumza kuhusiana na mabadiliko. Tunafahamu wanadamu katika maisha huwa tunapitia hatua mbalimbali. Tunapitia katika maisha, tunapitia hatua mbalimbali na namna mbalimbali za kimaisha yetu. Lakini kubwa tunatakiwa tufahamu tumeumbwa ili tuweze kumcha Mwenyezi Mungu. Ndilo lengo kubwa la Allah kutuumba. Kwa hiyo katika yote tunatakiwa tuhakikishe mwisho wetu au tunafanya jitihada za makusudi kuhakikisha tunakuwa ni wenye kutekeleza yale Allah aliyoyaamrisha na mwenye kuachana nayo yote aliyoyakataza. Tunafahamu kibinadamu wakati mwingine tunakengeuka, tunapitia katika mazingira na hatua mbalimbali ambazo tunafanya yale ambayo Allah ameyakataza na sio ya kumpendeza. Mzee wangu, binafsi mimi nakufahamu wewe ni muumini mwenzangu. Tunapoishi tuna swali msikiti mmoja, ni muumini mwenzangu, ni mtu ambaye kwa kadri Allah alivyokujalia unatekeleza ibada kwa wakati, unatekeleza yale yote yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Naamini kuwa kulikuwa na safari ya kufikia hapa ulipo, kulikuwa na safari ya kufikia hali hii ambayo uko nayo sasa hivi. Unafanya jitihada, unawekeza bidii katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, unawekeza bidii katika kuyatekeleza yale yote ambayo Allah ameyaamrisha.
Sawa sawa,
Safari yako ilianzaje mpaka kuweza kufikia kufanikiwa kudumu katika hali hii ambayo uko nayo ya kutekeleza ibada? Bila shaka tunafahamu mpaka kufikia umri huo, wanasema sokwe mzee amekwepa mishale mingi.
ndio,
Kuna mengi katika maisha umeyapitia. Safari yako ilikuwaje mpaka kufikia hatua hii ya sasa hivi kwamba unajitambua, unatekeleza ibada kwa kadiri Allah anavyokujalia?
sawa. Mimi kwanza nianze kwa kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa al-muhtadi wa man yudlil fala tajida lahu waliyan murshida.
Naam.
Mimi bwana ni mzaliwa wa Morogoro mjini bwana.
Nimezaliwa mtaa wa Boma Road na nimekulia mitaa ile Boma Road, Mlapakolo, Uhuru, Karume, Kikundi, yote ndio mitaa yangu, lakini nimezaliwa Morogoro mjini pale. Mwaka 66 mimi niko zangu duniani. Umeona bwana?
Ndio.
Lakini wazazi wangu mimi wanatoka nyuma ya milima ile ya Morogoro, yani IDM Mzumbe pale, nyuma yake kule kuna milima, kuna ile IDM Mzumbe kuna kijiji kimoja kinaitwa Tangeni. Sasa Tangeni nyuma yake pale.
Ndio wewe wazazi wako asili.
Ndio wazazi wangu wametokea kule.
Okay.
Lakini mimi sikuwahi kuishi kule, ila niko nakwenda mara moja, nafanya kazi za wazee kule, naenda nalima lima, narudi Morogoro mjini pale. Shule ikifungwa nakwenda milimani, narudi zangu. Lakini usema kweli, kwa jinsi makuzi yetu sisi tulikuwa tumeishi, nilikuwa nimeishi sana katika mambo ya ujahiria.
Kwenye ujahilia.
Yaani ujahiria maana yake kwamba tulikuwa hatukuishi katika yale malezi ya Kiislamu. Umeona bwana? Yaani ujahilia tunakwenda na tunacheza na mbwa, umeona bwana, kusaka masungula, mapolini, kutingisha embe na nini na vurugu mbalimbali.
Ndio ilikuwa makuzi yenu.
Ndio makuzi yetu hayo.
Okay.
Umeona, tukitoka zetu hapo tunaingia zetu Shani Sinema kuangalia sinema. Umeona bwana?
Kwa hiyo wazazi kama wazazi hapakuwa mwanzo katika makuzi yenu. Wewe umezaliwa katika Uislamu.
Nimezaliwa katika Uislamu.
Baba mama walikuwa Waislamu.
Baba mama.
Kwa hiyo katika malezi yenu wakati mkiwa wadogo, wazazi kama wazazi hawakuwa na mazingira yoyote ya kuweza kuwapeleka mkasome dini au kuweka mkazo katika kufundisha elimu ya dini.
Aha. Wazazi kama wazazi, mimi mzazi wangu wa kiume, umeona bwana, alikuwa yeye mwenyewe kwanza alikuwa akiswali sana, lakini alikuwa sio mwanazuoni. Umeona bwana, alikuwa sio mwanazuoni, lakini alikuwa akiswali pale Morogoro. Kipindi kile pale Morogoro mjini vyuo vilikuwa vinasomeshwa pale, ni chuo cha Mwalimu Mzige pale Nunge na pale Ahamadia Masika wanapaita. Sasa mimi hapa alinipeleka pale chuo cha nani cha Wahamadia pale Masika pale. Niliishia pale Alfatateni ani. Umeona, nikaishia hapo. Baada ya hapo tukaona watu sasa wanakuwa wanatuambia bwana, nyinyi mnaenda kusoma pale mtapigwa mihuri matakoni. Umeona, kila anaenda kusoma pale kwa Ahmadia ana muhuri matakoni. Si tukaacha pale kusoma. Umeona bwana. Kwa hiyo baada ya hapo tena nikaishi pale, nikawa nafanya fanya kazi zingine. Umeona bwana. Baada ya kumaliza shule nikawa nafanya shughuli zangu zingine za biashara ndogo ndogo hizi. Umeona?
Morogoro pale pale.
Morogoro pale pale mjini. Mimi nimekulia pale pale. Mwaka 86 ndio mimi nikaja zangu Dar es Salaam, nikafikia kwa mjomba wangu hapo Mwananyamala CCM Mwinjuma, mtaa ule wa Mibaa ule. Baba mjomba wangu alikuwa akifanya kazi bandarini.
Okay.
Kwa hiyo nikafikia pale. Baada ya kufikia pale basi nikawa nafanya biashara zangu pia ndogo ndogo sasa. Umeona bwana. Nikakaa kaa, nikakaa kaa. Ni kuna jamaa mmoja yuko pale Mwananyamala koma koma pale. Pale pale Mwananyamala koma koma, nyumba ya kwanza ile, nyumba ya pili.
Barabarani pale pale.
Pale pale barabarani.
Ndio.
Umeona bwana. Pale mimi kuna jamaa yangu mmoja naye ni Mluguru wa Changalawe pale pale Mzumbe ndani Morogoro. Huyo jamaa yule alifariki yule. Umeona, baada ya kufariki mimi ndio nikamlisi pale. Umeona bwana. Sasa yule jamaa mimi kwao nikawa sipajui yuko Mzumbe. Ila miaka ya zamani tulikuwa tukichukua kuni tunapeleka pale Changalawe, wanasema kwamba tulikuwa tukipelekaga kuni kwa Bitibigo. Sasa wakati anaumwa pale anasema namuuliza wewe nyumbani kwenu ni wapi? Anasema sisi bwana nyumbani kwetu Changalawe. Umeona? Nikakumbuka kumbe kwa Bitibigo ndio nikaenda nikawafuata watu kule, nikamfuata baba yake na mama yake, nikaja nao mpaka Mwananyamala koma koma pale. Nikaja nao Dar es Salaam huku ndio nikawa ni mlisi pale sasa. Sasa nilipokuwa mlisi pale mimi watu wakaniambia bwana kaa hapa hapo unashonaga shonaga viatu hapo. Nikawa nashona shona viatu na shona shona viatu, lakini bado jahilia. Kule nimeishi Alfatateni kule nilipotoka, mambo ya dini siyajui. Sasa mle ndani kulikuwa kuna watu wa Kizanzibari, mmoja wapo walikuwa wakiishi, mmoja wapo namjua anaitwa na Bwana Suleiman Haji.
Walikuwa wanaishi.
Walikuwa wakiswalia pale kwa Katungunya hapa. Sasa kila wakirudi wanahadisia habari za moto. Wanahadisia habari za moto kwamba huko kesho ukifa kuna unapigwa marungu. Umeona bwana, kaona story Kali sana hii.
Mm.
Sasa mimi nikawa naogopa sana. Marungu yake sio mchezo, utakwenda kukutana na marungu ya chuma huko. Wananihimiza sana mimi.
Mm.
Umeona bwana? Nikaona bwana bora nikubali yaishe tu mimi. Umeona bwana? Kwa hiyo akanitafutia, basi nipelekeni kwa mwalimu. Wakanipeleka kwa mwalimu mmoja anaitwa Suleimani pale Masjidi Takwa Mwananyamala pale.
Mm.
Umeona bwana? Kwa hiyo basi akanipeleka pale pale ndo nilipoanza alifu mimi.
Mwaka gani hiyo sasa?
Hiyo sasa inakwenda kwenye miaka ya 88 kuja 89. Pale mimi ndo nilipoanza alifu pale. Umeona bwana? Sasa nikawa nasoma soma na kwenda nasoma soma huku naacha, unajua tena mambo ya mjini. Unasoma huku unaacha, unasoma huku unaacha, unasoma huku unaacha. Lakini mambo ndio yanakuwa, lakini dini nikawa napenda sana dini. Umeona bwana? Sasa kipindi hiko mkisikia walimu hawa kina Kilemile hawa, basi nikawa napenda kweli kweli, mpaka kipindi kile kaseti mambo ya nani TV haya hakuna.
Mm.
Ukimsikia leo bwana Kilemile Ijumaa na nani leo na Ijumaa na mtu wa Radio Tanzania, unaweka kanda yako pale kabisa pale. Kilemile leo anaongea, ukisikia swala Suleiman Mane, unaweka kanda yako kabisa pale.
Mm.
Umeona bwana? Kwa hiyo ndio nikawa mimi napenda sana dini, niseme kama vile Mungu alitaka mwenyewe aniongoze.
Mm.
Umeona bwana? Basi baada hapo nikawa nasoma kwa walimu mbalimbali na nini. Umeona bwana, mpaka nikafikia sasa hivi nina madrasa yangu mwenyewe.
Ah, madrasa iko wapi?
Madrasa iko kule kwa Mwananyamala kule.
Iko kule kule Mwananyamala. Hapo kwa mjomba wako sasa au iko maeneo gani?
Yako hapa kwa Kibile ndani ndani hapa.
Hapa kwa Kidile ambapo wewe saizi ndio unapoishi. Wewe unaishi Mwananyamala Kisiwani kwa
Mimi kwa Mwananyamala Kisiwani ndio ninapoishi.
Na madrasa iko huko huko unapoishi.
Madrasa iko hapo hapo. Sio kama ni yangu mimi moja kwa moja, mimi tuko na jamaa pale tunasaidiana, namsaidia katika nani, namsaidia katika kuwafundisha wale wanafunzi.
Mm. Ah. Mm. Okay. Msukumo mkubwa kabisa kwa sababu umesema pale ulipokuwa unashona viatu pale ndo kulikuwa na wale Wapemba.
Ndio.
Wapemba habari zao za kueleza maisha ya akhera yatakavyokuwa ndio yakakupa hofu na wewe ukapata hofu na Mwenyezi Mungu
Yatakavyokuwa. Hofu ngaona pigwe marungu mie.
ukaamua kwenda kuisoma dini. Umetueleza kulikuwa na hiyo kukatika katika, yani kwamba unasoma unaacha, unasoma unaacha, unasoma unaacha.
Soma naacha.
Mwaka 80 na ngapi umesema ndio ulianza kwenda kusoma kwa Sheikh Suleiman
Pale nimeanza kusoma pale mwaka 89 kuingia 90.
ukiwa na umri
Kupiga hesabu kutoka mwaka 66 mpaka 89.
maanake takriban miaka 20 na maanake ulikuwa ndio umri wa kijana kabisa. Na ukiangalia maeneo ambayo wewe ujana wako umekukutia maeneo ya Mwananyamala, kwa wenyeji wa Dar es Salaam wanaweza wakafahamu miaka hiyo vijana wa Mwananyamala walikuwa katika hali gani.
Mwananyamala.
Lakini umesema wewe ulikuwa na mapenzi makubwa na dini na mpaka ukachukua hatua ya kwenda kusoma kwa Sheikh Suleiman.
Hali gani? Na dini.
89 Mwananyamala ilikuwa ya moto sana kwa vijana.
Sana.
Wewe uliwezaje kuwa tofauti na vijana wengine? Kwa maana ya kwamba wakati vijana wengine miaka hiyo wakiwa wanawekeza nguvu zao kwenye vitu kama kupenda masuala ya minanda, kwa sababu Mwananyamala ndio mitaa ambayo maarufu kwa minanda na vitu kama hivyo, wakati vijana wanaingia katika makundi ya kuvuta mabangi, makundi ya ulevi wa pombe, wewe uliwezaje kukwepa vyote hivi katika mazingira hayo ya Mwananyamala ambayo ulikuwa umezungukwa na hivi vitu unaviona wazi?
Ndio.
Uliwezaje kukwepa na kuweza kudumu katika upande huu wa kuwa na mapenzi na dini na kuweza kupata hamu ya kwenda kusoma?
Mimi bwana niliogopa vile vitu, sio kwamba mimi mwenyewe sijavitumia vile vitu, nimevitumia, isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ameniongoza.
Mm.
Ila isipokuwa mimi baada ya kusoma aya ya Mwenyezi Mungu katika Suratul Maida aya ya 90, Mwenyezi Mungu pale aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, innamal khamru wal mais, hakika ya pombe na kamal, wal ansab, na kuabudia visivyokuwa Mwenyezi Mungu katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wal azlam, na kupiga ramli, rijisun minal amali shaitani fajtanibu.
Mm. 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 Na.
Sasa mimi nilipoikumbuka aya hiyo, basi nikawa moga sana, nikaona kumbe Mwenyezi Mungu anazungumza katika aya hii kwamba enyi mlioamini, hakika ya pombe na kamari na kuabudia visivyokuwa Mwenyezi Mungu katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kupiga ramli, Huo ni uchafu ambao unatokana na sheitani, epukaneni nao.
Mm. Mm.
Basi mimi ndio nikajiepusha nao.
Kwa hii ilikuwa mazingatio yako kwa aya hii ndio ikawa sababu kubwa sana ya kufanya wewe uweze kuepuka kabisa na maisha haya.
Mpaka pale hiyo aya inaendelea huko, inaendelea huko mbele kwamba inama, umeona bwana, hakika ya sheitani si vinginevyo.
Naam.
Umeona bwana, anataka kuweka uadui baina yenu katika pombe na kamari. Umeona, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake, mkiyajua haya juu ya mitume wetu, balagul mubina, tuliwatuma sisi katika aya za wazi.
Naam.
Basi mimi nikikumbuka aya hii ndio nilipoachana na vitu hivyo mpaka nikafikia hatua ambayo ya kufikia hatua hii.
Naam. Sawa sawa. Kwa vijana ambao wanatufuatilia mazungumzo yetu, vijana wa zama hizi, kwa sababu wewe ulipita katika maisha haya, lakini kwa mazingatio yako na Allah alivyokujalia mazingatio yako na kuikumbuka aya hiyo ikawa ni sababu ya wewe kutoka na kuachana na hivyo vitu na kuamua kuwa mcha Mungu.
Ndio. Ndio.
Kuna vijana ambao sasa hivi wako katika mazingira kama hayo ambayo wewe unasema ulishawahi kuyapitia, na wengi ukizungumza nao wana hamu ya kutaka kutoka huko, na mwingine anasema yani basi tu mimi sijui kwa nini, lakini natamani sana.
Ndio.
Na wengine wanawadiriki kuambia bwana, sisi tuombee dua bwana, na sisi tutoke, tuombee dua, sisi tutoke. Wanatamani lakini wanashindwa. Unawashauri nini ili kuhakikisha wanatoka katika hali hizo walizonazo?
Unajua bwana, kutokana na vitu kama hivi, vijana wa sasa hivi wao wamebezi sana katika mambo ya kutaka mtu awe na mwanamke mzuri, awe na gari nzuri, awe na nyumba nzuri, wakati vitu hivyo uwezo navyo yeye hana. Umeona bwana, atakwambia hivi, nani kenda nani karudi. Sio kama tuambii, tunawaambia sana mitaani, atakwambia nenda zako bwana. Umeona bwana, yuko sama mawazo yake yuko katika nini? Katika pesa tu. Umeona, nani kaenda nani karudi. Tunawashauri sana, lakini ndio wanakwambia hivyo.
Wanakaidi.
Wanakaidi. Anakwambia nani kenda nani karudi.
Na nikarudi Mwananyamala, haswa maeneo ambayo unatokea, kwa wanaotufuatilia ambao wanafahamu maeneo ya Mwananyamala Kisiwani, ni miongoni mwa maeneo ambayo yana vijana ambao wamechangamka kidogo.
Ndio.
Wana vijana ambao wamechangamka kidogo. Mambo yote ambayo umeyasema, hususan hata yale uliyogusia katika aya ambayo kimsingi unasema wewe ulipitia. Vijana wengi makundi yao katika maeneo hayo wanayapitia hayo mambo, na unasema kwamba nasaha mnazitoa, lakini wapo vijana wakaidi. Unadhani jitihada gani zikiwekwa zinaweza zikaokoa hawa? Kwa sababu umesema uko katika madrasa na madrasa mmeanzisha, zinaweza zikaokoa zikakata huu mnyororo wa vijana wa maeneo yale kuwa katika hizo tabia, kwa maana hivi vizazi ambavyo watoto sasa ambao wanakuwa hawajafika kwenye ujana
Ndio.
tunawanusuru vipi, hususan katika maeneo yale ambayo nyinyi mna madrasa na mnawekeza nguvu katika kufundisha?
Hayo yapo, isipokuwa kwamba sisi watu wengine tunawalingania, wanakujaga watu wa tablighi wale, umeona bwana, tunaenda tunatembea mtaa hadi mtaa, nyumba hadi nyumba, wakati mwingine tunatoka kabisa na nini, umeona bwana, wanapatikana mmoja wawili wanapatikana, lakini vijana wengi wako katika harakati za kidunia. Umeona, hata ukimwambia vipi anakopo asikii. Sasa matokeo yake unamfuatilizia mtu anakuja kutukania shangazi yako na nini, unaona achana nao bwana. Umeona?
Kutoka hatua ulizotoka kama ambavyo umetupitisha katika mazungumzo yetu mpaka kufikia hivi Sheikh Jumanne wa leo ambaye upo, umetueleza ulipita katika hivyo vitu, lakini Allah amekujalia uongofu ukafikia hivi Sheikh Jumanne ambaye yupo leo tunazungumza naye. Ni jambo gani ambalo hutolisahau, yani utalikumbuka mpaka mwisho wa maisha yako? Maana sasa yani mimi kweli nilikuwa wa namna ile nikafanya kitu kile. Ni jambo gani ambalo wewe mwenyewe ukikaa ukilitazama unasema hili sitolisahau, na unamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kuweza kukutoa na kukufikisha katika hali ambayo leo unayo?
Mimi katika mambo ya sijawahi kufanya madhambi ambayo ya kusema kwamba ni makubwa kivile, hasa ni pombe tu. Leo unakuwa na shilingi 100,000, asubuhi unaamka una shilingi 7,000. Unakuwa na shilingi 20,000, asubuhi unaamka una buku.
Umeona bwana? Mtu mzima unakuwa unazalilika. Sasa mambo kama yale usema kweli hata mimi yalinifedhesha sana.
Haya ndio mambo ambayo huwezi kuyasahau katika.
Ndio hayo ambayo mimi siwezi nikayasahau, lakini sijawahi kufanya mambo mengine zaidi ya hapo.
Sheikh Jumanne, tuko ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, na unafahamu Ramadhani wewe kwa umri wako umepita Ramadhani nyingi, yani umezidiriki Ramadhani nyingi, umeshuhudia Ramadhani nyingi.
Ndio.
Waislamu wengi mashallah, ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani tunakuwa na jitihada kubwa sana kwenye dini yetu. Wengi tunauishi Uislamu wetu kiuhalisia, maanake misikiti mingi unakuta waumini ni wengi, lakini watu mabaya yanafungwa, watu pombe wanaachana nazo, mambo yote ambayo Allah ameyakataza watu wanaachana nayo na wanakuwa wamedumu sana katika kumtii Mola wao.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa bahati mbaya, baada tu ya Ramadhani kuondoka, kundi kubwa pia linarudi katika maisha yao ambayo walikuwa wakiyaishi kabla ya Ramadhani. Nasaha zako kwa kundi hili ni zipi? Una kipi cha kuwaambia watu hawa ambao Ramadhani zikija wanakuwa wameachana na mambo yao yote maovu, wanafuata taa ya Allah, lakini Ramadhani ikitoka na wao wanarudi kule walipokuwa. Ramadhani haiwi chachu ya mabadiliko kwao.
Ndio. Mimi cha kuambia kwamba ni kumrudia Mwenyezi Mungu pale Ramadhani, na kwa sababu nia ya Ramadhani pale Mungu ameshasema, umeona, kutiba alaikum siyamu, mmelazimishwa nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min kablikum la'alakum tattakun, au sio?
Naam.
Ina maana kwamba baada ya Ramadhani inapokuisha nyinyi muendelee na nini? Muendelee na ucha Mungu, ndio ile tattakuna. Sasa leo mtu ukimwona anarudi tena kule, anayataka yeye mwenyewe hayo, na yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba yanfau malu wal banuna, siku hiyo haitofaa mali yako wala watoto. Umeona, watu kama sisi ndio tunazingatia kama hivyo namna hiyo. Duniani ukose, kule nako uende ukakose tena, unaegemea kule.
Inakuwa mtihani ukikosa kote.
Uwezo ukasema mimi nitakosa sehemu zote, haiwezekani.
Sawa sawa. Mwisho kabisa, nasaha zako za mwisho kwa ujumla kwa Waislamu ambao wanatufuatilia, ikiwa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, unaona sahihi nini kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Mimi nasaha zangu kwamba kama Mwenyezi Mungu alivyokuwa ametuagiza tuache yale ambayo aliyoyakataza na yale ambayo na tuyafuate yale ambayo aliyotuamrisha. Mwenyezi Mungu ameshasema, umeona bwana, mmelazimishwa nyinyi kufunga kama hao waliopita kabla yenu. Umeona bwana, ili mpate kuwa wacha Mungu.
Wacha Mungu.
Sasa mtu ambaye asiyotaka kumfuata Mwenyezi Mungu, kuna kitu ambacho mwenyewe mmekitegemea. Umeona bwana, lakini kama mtu mmoja, kwa sababu kila mmoja analilia nafsi yake. Umeona bwana, kila mmoja analilia nini? Kila mmoja analilia nafsi yake.
Nafsi. Shukran sana Sheikh Jumanne. Mtazamaji na msikilizaji wa Ncha Kali Podcast, huyo ni mzee wetu Sheikh Jumanne, kama ambavyo tumeweza kumsikia, tulikuwa tukizungumza naye kuhusiana na safari yake ya mabadiliko. Ameweza kugusia kwamba hakuwa huyu ambaye yupo hivi leo. Anamshukuru Allah kwa sababu alimuongoa kutoka katika hali ambazo alikuwa nazo nyuma, hali ambazo zilikuwa ni za kuyatenda yale ambayo Allah ameyakataza, lakini Allah amemuongoa, na kwa jitihada ambazo na yeye pia binafsi amezifanya baada ya Allah ameweza kuwa huyu ambaye amekuwa leo. Ametueleza harakati ambazo anazifanya, ana madrasa ambayo yuko na mwenzie anamsaidia kuweza kuisimamia madrasa hiyo katika kuhakikisha watoto wanaweza kupata elimu ya dini. Na ni matumaini yangu katika haya tuliyozungumza, basi mengi yatakuwa yamekufaa na utayachukulia kama chachu, na wewe unaitufuatilia kuweza kuchukua hatua za kimabadiliko, kuyaendea mabadiliko kutoka katika hali ambayo uko nayo hivi sasa na kuenda katika hali ambayo utakuwa ni wewe bora katika kumcha Allah, kwa sababu hilo ndilo lengo la kuumbwa kwetu. Baada ya kusema hayo, sisi hatuna la ziada, ni kushukuru sana kwa kuwa nasi tangu tulipoanza mpaka hapa ambapo tunakwenda kuhitimisha podcast yetu, na nikukumbushe tu ya kuwa kesho pia panapo majaliwa yake Allah tutakutana hapa kwenye Ncha Kali Podcast muda na wakati kama huu. Baada ya kusema hayo, tuna la ziada, tunakuaga kukwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.